Ama kweli mtazamaji, chumba cha habari, tasnia ya wanahabari watamkosa sana Mwalimu Shadrack Miti. Lala pema Baba Rispa. Naam, na katika taarifa zingine za tanzia ni kuwa taifa limepoteza mchekeshaji maarufu Fred Omondi baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani eneo la Kangundo mwendo wa saa 12 asubuhi Jumamosi. Vilevile babake marehemu Njambi Koikai ameaga dunia saa chache tu baada ya mwanawe kuzikwa. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro anaarifu zaidi.
Then I did my research, I realized Luo men, the number one thing that sells us is the accent. Ladies, any accent pekee, hata kama una pesa dem anaingia box. 'Cause we are soft, we are gentle, we talk big hata kama uelewi. Darling, to wachane asebedo ka gombi thoroughly. Gima itimo ne
Mchekeshaji wa zamani wa Churchill Show Fred Omondi ameaga dunia kwenye ajali ya barabarani eneo la Kangundo Jumamosi asubuhi.
kamaracha. Hey, saizo dem ako tu, oh.
Kulingana na kakake mchekeshaji maarufu Eric Omondi, ametaja nduguye kama shujaa na mchapakazi na kufariki kwake ni pigo kubwa kwa taifa. Polisi wanasema ajali hiyo ilitokea baada ya bodaboda iliyokuwa ikimbeba Fred kugongana ana kwa ana na basi lililokuwa likiendeshwa kwa kasi takriban saa 12 asubuhi na kufariki papo hapo.
Na chuki pia mi naichorea, si unanipa baraka kwa tele, mi naipokea. Napiga magoti kwa shangwe nderemo nikisifia. Tu, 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 tu. Tarira, tarira. Yeah.
Na kwingineko, mzee Daniel Koikai, babake Njambi Koikai, mwanahabari wa redio na mtumbuizaji wa nyimbo za rege, ameaga dunia saa chache tu baada ya kutoa risala zake za rambirambi kwa bintiye Njambi aliyezikwa kwenye makaburi ya Lang'ata Ijumaa. Mzee Daniel aligunduliwa akiwa amefariki katika nyumba yake asubuhi ya siku ya mazishi ya bintiye Juni tarehe 4. Innocent Ogaro, KTN News.